Mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ukiongozwa naye Raila Amolo Odinga wameweza kuialika mahakama ya jinai ya kimataifa ukipenda ICC kuweza kuingilia kati na kuweza kuona machafuko ambayo yanaendelea hapa nchini, Wakenya wakiuawa bila hatia yoyote, kipindi ambapo wana present issues zao kuelekea kwa serikali ziweze kushughulikiwa. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio saa baada ya saa nyingine, dakika baada ya dakika nyingine, ili uweze kupata updates ambazo zinaendelea hapa nchini. Mtazamaji, jina langu ni Mr. Igoit. Tafadhali na kuomba uweze kupiga subscription kwa manake ukiwa umeweza kupiga sub alafu uweze kubonyeza kengele kisha uweze kulike video, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kuweza kuwa mwanachama wa kituo chako nambari moja ambacho kinakupea updates ambazo ni legit kabisa. Mtazamaji, muungano wake Raila Amolo Odinga sasa hivi umeweza kuchukua hatua baada ya maafisa wa polisi kuweza kuwachinja pamoja na kuweza kuwaua Wakenya kipindi cha kampeni. Wakizungumza mnamo siku ya Alhamisi baada ya siku ya pili ya maandamano ambapo bwana Raila Odinga hajaweza kuonekana kwenye maandamano, wameweza kusema kwamba wameweza kushuhudia kitendo ama vitendo baina ambapo Wakenya wanachinjwa, wanapigwa risasi na maafisa ambao wanavalia nguo za kawaida wala sio sare za polisi. Umeweza kuona mtazamaji, Azimio kipindi ambapo waliweza kuzungumza, waliweza kusema kwamba wanawaita Wakenya kipindi ambapo watakuwa kwenye fainali ya maandamano mnamo siku ya Ijumaa. Kwa hivyo wakaweza kuialika mahakama ya kimataifa iweze kuingilia kati na kuweza kushughulikia issue ya Mkenya kuuawa bila hatia kipindi ambapo anaandamana. Ukiweza kuona hapo mtazamaji, chapisho hilo la muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya jinsi ambavyo walikuwa wananena linasema kwamba Azimio la Umoja wa Kenya Alliance has called upon the International Criminal Courts to intervene in the ongoing situation in the country. Umeweza kuona muungano wa Azimio umeweza kualika mahakama ya kimataifa ukipenda ICC kuweza kuingilia jinsi ambavyo hali ya Kenya inaendelea, ambapo Wakenya wanauawa kipindi wanaandamana kuweza kulalamikia gharama ya maisha pamoja na kuweza kulalamikia ushuru mkubwa. National Assembly Minority Leader Opiyo Wandayi asked the ICC to take an interest in the case of police brutality emerging amid the ongoing anti-governmental protest. Akizungumza kwa niaba yake Raila Odinga, Bwana Opiyo Wandayi ambaye ni kinara wa wachache bungeni kwenye mrengo wa akiwakilisha mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya bungeni, aliweza kusema kwamba wameweza kuialika mahakama ya kimataifa kuweza kuchunguza na kuweza kupiga kamera kuweza kuona jinsi ambavyo mambo yanaendelea hapa nchini, kisha waweze kuchukulia maafisa wa polisi ambao wameweza kukiuka amri ya katiba na kuweza kuwaua Wakenya bila hatia yoyote. Nadhani kwamba muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, mtazamaji, walikuwa wanarejelea picha ambayo unaiona hapo ya afisa mmoja ambaye alikuwa amevalia civilian, tunasema kwamba alikuwa amevalia nguo za kawaida upande wa Nairobi na akaweza kumuua mtu mmoja. Umeweza kuona mtazamaji, aliweza kumuua na ukiweza kuangalia kwa mkono wake alikuwa amebeba bunduki. Umeona mtazamaji, hao watu ni hatari. Ulikuwa umesikia kwamba Azimio walikuwa wamesema kwamba watakuwa na mtu ama watakuwa na watu ambao watakuwa wanatembea wakiwa wamevaa nguo za civilian, wakiwa wamebeba mapanga na uwezi ukajua kama ni goon ama ni polisi. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya hapo awali walikuwa wametoa taarifa hiyo kwamba Kenya Kwanza wameanza kuhire goons. Nikiweza kunukuu Bwana Opiyo Wandayi ambaye aliweza kuzungumza kwa niaba ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga, aliweza kusema kwamba we have noticed an unprecedented level of police brutality on innocent Kenyans. We want the international community to take serious note of these happenings with a view to hold into account the perpetrators of these crimes. Opiyo Wandayi aliweza kuzungumza. Yaani Bwana Opiyo Wandayi aliweza kualika mahakama ya kimataifa kuweza kuingilia kati na kuweza kumulika, kuangalia jinsi ambavyo mambo yanaendelea hapa nchini, kisha waweze kuchukua hatua kutokana na kwamba Wakenya wanazidi kuchinjwa, wanazidi kuuawa bila hatia yoyote kwa sababu tu wanataka haki zao ziweze kutekelezwa. Umeona mtazamaji, huyo ni Opiyo Wandayi alikuwa anazungumza. Akaendelea kusema kwamba we are asking the ICC to take a keener interest in Kenyan situation because what we are witnessing is basically crimes against humanity. Umeona? So Bwana Opiyo Wandayi alisema kwamba ameweza kuiomba ICC kuweza kuangalia na jicho la tatu na kuweza kuangalia jinsi ambavyo hali ya hapa nchini ipo, kipindi ambapo Wakenya wanazidi kuuawa, kipindi ambapo Wakenya wanazidi kuchinjwa. Umeweza kuona? Wandayi spoke on Thursday during a press briefing outside the parliament buildings. Umeona? Bwana Wandayi alikuwa na hutubu nje ya majengo ya bunge. The Ugunja MP also called upon the Office of Director of Public Prosecution DPP to ensure that those who are responsible are held accountable. Umeweza kusikia mtazamaji? Bwana Opiyo Wandayi aliweza kuitisha afisi ya DPP. Nadhani kwamba afisi ya DPP ni Noordin Haji alikuwa anashikilia kabla ya kuweza kuhamia upande wa NIS, National Intelligence Service, na hatujakuwa na DPP, sijui alikuwa kuna wafanyakazi kwenye hiyo idara ya DPP ndiye ameweza kuitisha waweze kuangalia jinsi ambavyo mambo yanaendelea hapa nchini, kipindi ambapo wameweza kualika pia ICC. We are formally asking the DPP to exercise their constitutional mandate and carry out impartial, independent and speedy investigation into this matter with the view of apprehending the perpetrators and charging them. Opiyo Wandayi aliweza kuzungumza. Yaani Opiyo aliweza kuomba afisi ya DPP iweze kujukumika, ichukue nafasi ya kipekee bila kuangalia upande wowote, waweze, yani unajua afisi ya DPP mtazamaji, unajua ni independent, yani haihusiki na serikali. Kwa hivyo waweze kuchukua majukumu yao ya kiserikali, yani ya kikatiba, waweze kutekeleza uchunguzi, kisha waweze kuwakamata wale maafisa ambao wameweza kukiuka katiba na amri ambazo wameweza kupewa na National Police Service. Wandayi cautioned the police against using excessive force while dealing with protesters and Azimio allied leaders. Umeweza kusikia? He instead told them to carry out their arrest in a civil manner or summon those who are suspected of breaking law. Hapa aliweza kumwambia ukweli kwamba waweze kuwakamata wale ambao wataweza kukiuka sheria za polisi, yani wale wananchi ambao watakiuka sheria za polisi, lakini sio kuweza kuwatia mbaroni wale wa Kenya ambao wanafanya nini, wale wa Kenya ambao wanaendelea kuandamana kwa amani. In any case, it is against any provision of the constitution to hold any person or just any MP for more than 24 hours without producing them to court. Nadhani kwamba hiyo alikuwa anarejelea mambo ya Babu Owino. He was commenting on the arrest of Embakasi MP Babu Owino and formerly Mungiki leader Maina Njenga. We are all also calling upon the international community to take note of these atrocities. Wandayi aliweza kuzungumza. Wandayi aliweza kusema kwamba ameweza kuiomba mahakama ya jinai kuweza kuangalia kati ama kuweza kuingilia kati na kuweza kuangalia jinsi ambavyo Kenya inaendelea na mambo yake ya unyama. Kipindi hicho hicho Bwana Ruto, kipindi ambapo alikuwa sijui ni Isiolo, ameweza kusema kwamba hakuna maandamano Kenya, na kitu ambacho mimi naona hapa hivi ni maandamano. Anasema kwamba kubeba kwa sufuria kwa kichwa Sio kurudisha maisha chini. Yaani Bwana Ruto badala ya kufanya kazi aache mambo ya siasa, tena amechukua siasa Isiolo. Ni kana kwamba ameanza siasa zake mapema kabisa za mwaka 2027. Anyway, mtazamaji, maoni yako ni yepi baada ya kinara wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya kuweza kuinstruct muungano wa Azimio chini ya Opiyo Wandayi kuweza kusema kwamba wameweza kuiomba mahakama ya jinai kuweza kuingilia kati na kuweza kuangalia jinsi ambavyo situation ipo hapa nchini na kuweza kuishughulikia. Umeona mtazamaji, baada ya Wakenya wengi kuweza kuuawa kipindi cha maandamano. Zidi kupiga subscription tafadhali, na kuomba ukiendelea kutoa maoni yako, endelea tafadhali kuandika ni eneo ambalo unatutizama kutoka kwalo. Jina langu ni Mr. Eagle 8.